Kamishna wa elimu Profesa Yustola Bhalalusesa amewasimamisha kazi wakufunzi wa kazi katika mikoa ya Dar es Salaam, Mwanza, Geita na Dodoma kwa makosa ya kuwalazimisha wanafunzi wanaojiunga na elimu ya kidato cha kwanza kwenda kujiunga na elimu ya watu wazima. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Profesa Yustola Bhalalusesa amesema kuwa wakufunzi hao wamekuwa wakiwachagulia wanafunzi shule za kusoma tofauti na walivyochagua wao, na hivyo kuleta mkanganyiko katika jamii na wizara kwa ujumla. Taarifa ya Rahel Makule inasomwa hapa studio.
Na elimu kutolewa bure katika shule za msingi na sekondari nchini, kumeibuka hali ya sintofahamu kati ya wazazi, walimu na maafisa elimu ya watu wazima baada ya kufanya uchaguzi wa pili wa wanafunzi wa elimu ya sekondari. Kamishna wa elimu Wizara ya Elimu Yustola Bhalalusesa anatoa tamko la serikali jinsi gani uchaguzi huo umekuwa ukifanyika na athari zilizojitokeza.
Wanachagua wanafunzi, yani tukimaliza uchaguzi wa kwanza wa kawaida wanafunzi waliofanya vizuri, uchaguzi wa kwanza, afu na wale uchaguzi wa pili kwa wale wanafunzi ambao walikuwa wamekosa nafasi. Sasa wao wanachagua wanafunzi baada ya hapo, wanafunzi ambao hawakufikia marks zile 100, lakini wanawachagua kuwapeleka kwenye shule za sekondari. Kwa hiyo wale wanafunzi wanajua kwamba wamechaguliwa kwenda shule za sekondari kama chaguo la pili, lakini wakifika kwenye zile shule za sekondari za serikali wanaambiwa nyie sio chaguo la pili, nyie mmechaguliwa kwenda kusoma katika vituo vya taasisi ya elimu ya watu wazima. Kwa hiyo utaratibu huu umesababisha mkanganyiko mkubwa sana kwa wazazi, kwa walezi ambao wamekuwa wakiamini kuwa watoto wao wamechaguliwa kujiunga na elimu ya sekondari katika shule za serikali na hivyo kuwa na matumaini ya kuhusika na utaratibu wa sasa wa utoaji wa elimu bila malipo.
Lakini je, maamuzi gani yanatolewa kwa mkurugenzi wa taasisi ya elimu ya watu wazima?
Wizara kupitia kwangu mimi kamishna wa elimu tutamwagiza mkurugenzi wa taasisi ya elimu ya watu wazima ambaye nimekaa naye hapa jirani kufanya yafuatayo. Ya kwanza ni kuwavua madaraka wakufunzi wa kazi wafuatao. Kwa watendaji hawa wafuatao wamekiuka utaratibu, wamesababisha usumbufu, lakini wamedanganya pia, kwa sababu wizara haikusema hivyo, haikutoa maagizo ya namna hiyo. Kwa hiyo wakufunzi hawa ni wafuatao. Wa kwanza ni Otuga Mganda wa Dar es Salaam. Wa pili ni Senorina Kateule wa Dodoma. Alafu Stewart Ndandu, huyu anashughulikia mkoa wa Mwanza na wa Kagera. Kwa hiyo wako watatu. Sorry, Mwanza na Geita wako watatu. Vile vile tunamtaka kusitisha mara moja utaratibu wa kuchagua wanafunzi kupitia ofisi za halmashauri na mikoa bila ridhaa ya wazazi na walezi wenyewe. Na ya tatu, tunamtaka pia mkurugenzi wa taasisi ya elimu ya watu wazima afanye juhudi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba anatoa elimu kwa umma ili watu waelewe hivi vituo vya elimu ya watu wazima, hii tunasema PESH maana yake ni nini, inawahusu watu gani na utaratibu wake wa kujiunga uko namna gani, ili kuondoa huu mkanganyiko uliopo katika jamii sasa hivi.
Wanafunzi waliopangwa kujiunga katika programu ya elimu sekondari huria iliyoendeshwa na taasisi ya elimu ya watu wazima katika mikoa hiyo hawakuwa wamefikia vigezo vya alama za ufaulu ambazo ni 100 hadi 250.